Sekta ya elimu kwa mara nyingine huenda ikakumbwa na kizaazaa iwapo chama cha walimu KNUT kitatekeleza vitisho vyake vya walimu kususia kazi ifikiapo mwezi Januari. Hii ni kufuatia hatua ya TSC kuwapa walimu wakuu 557 nchini barua za uhamisho kutoka shule zao pamoja na masuala mengine wanayodai Wizara ya Elimu na TSC wamekuwa wakitekeleza bila ya kuwahusisha. Kulingana na barua iliyotumwa kwa vyombo vya habari na Katibu Mkuu wa KNUT Wilson Sossion, walimu wana matakwa matano ambayo wanataka yasuluhishwe kabla ya wao kurejea darasani Januari. Kwanza, KNUT wanataka uamuzi wa kuwapa uhamisho walimu hao wakuu usitishwe. Pili, kuhusishwa katika mazungumzo na kukubaliana na TSC namna uhamisho utatekelezwa. Kusitishwa kwa shughuli ya kukagua utendakazi wa walimu, wakisema kuwa hali hii itaathiri walimu na masomo kwa jumla. KNUT inataka shughuli hiyo isitishwe mwaka ujao, ikidai kuwa inawapa walimu kazi nyingi. Kadhalika, chama hicho cha walimu kinataka walimu waliohitimu na shahada za juu kutambuliwa ipasavyo. KNUT ikitishia kuwa iwapo masuala haya hayatashughulikiwa kabla ya shule kufunguliwa, basi hawana budi ila kususia kazi hadi pale watakaposikizwa.
Whatever is not right, whatever policy, whether from the Ministry of Education, merging of schools, reforms where we are not consulted, we will always oppose.
Hata hivyo, chama cha walimu wakuu wa shule za msingi kimeunga mkono uhamisho wa walimu wakuu.
We have been discussing this with the employer. And for our heads in primary schools, this will take effect in accordance with what we have discussed.
It is not an issue that we never knew. It is something that has been with us. And now that they have started the few number that we advised, we hope heads will take it kindly, because when we were employed, we signed that will be taken to any part of the Republic of Kenya by the TSC where they deem it's fit for us.
I just came today to check how you're doing.
TSC inawahamisha walimu wakuu waliotimiza miaka 9 na zaidi katika shule moja.
Solidarity forever.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.